Inawezekana ikawa kheri kwa sababu pale nataka tu tukisha unajua yule mama yule jirani yule pale katuelekeza vizuri sana.
Ndio.
Kumbe hii nyumba nzuri nzuri hapa jirani walipokuja kupima tena, ina maana huyu mama hii nyumba jirani kwa ubavuni hivi amemaliza kabisa nafasi yake yote kaimaliza.
Ya hapa Eneo lake kabisa yote.
Kwa hiyo pale panapanda miti miti ile miachoki ile ndio mwisho wa eneo lake.
Mpaka wake.
Kote huku kuja hivi ndio kwetu sisi pakubwa pazuri kabisa mashallah.
Eneo letu sisi. Sasa yule jirani kuna mmoja kama sio huyu huku au huko, akanipigia simu anakununua.
Huyu wa chini huyu.
Nikamwambia milioni 20 na milioni 12, 12 ili niangalie. Akifika ikawa sita ile hela inachukuliwa tena inaitwa kule kule kwenye swala hili. Lakini sasa ni vizuri kama mimi nimewahi kwenda pale na tukalifanyia shughuli mapema, ni bora zaidi.
Sawa.
Kwa sababu unaweza kuchukua pesa ukazipeleka kwingine, ukafanya masuala mengine.
Ni kweli.
Unaona? Lakini pale eneo lile pale litakuwa kumbukumbu nzuri.
Ni kweli kabisa kabisa. Tena patafanya jambo zuri. Na palivyoinuka vile juu, pakienda jengo juu gorofa, ataonekana mbali sana.
Juu inaonekana mbali.
Mtazamaji, nimekuachia kwanza usikilize maongezi hayo. Hii niseme ni kudura kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mara tu baada waasisi hawa wa kituo cha dua Baharul Maarifa kuweza kupata wakfu wa eneo ambapo wao wanasema pale patakuwa kituo cha kulelea yatima, lakini pia patajengwa msikiti ndani yake, kutakuwa kuna madarasa na huduma kadha wa kadha kwa ajili ya Allah zitakuwa zikifanyika pale. Hili eneo si la kwao, wamepewa na Muislamu mara tu baada ya kuona kipi ambacho anatakiwa akifanye duniani. Kubwa nazidi kukuzungumzia tu kwamba mara nyingi ukipenda kufanya biashara na Allah, basi haya yanakuwa ni malipo ambayo unaanza kuyapata hapa hapa duniani. Hesabu zako utaenda kuzikuta kule. Tumefika nyumbani hapa Msasani, katika wilaya hii ya Kinondoni, ambapo makabidhiano haya ya hati ama eneo ambalo kituo cha Baharul Maarifa wataenda kukuonyesha baadaye kwamba eneo lenyewe ni hili, na shekhe hapa ama mzee wangu hapa, yeye kwa moyo mkunjufu pamoja na ndugu zake wakiwa nje ya Tanzania wamewakabidhi kwa moyo mkunjufu eneo hili Almasasi hapa Sheikh Yusuf Ibn Diwani pamoja na Sheikh Sabas Al-Kubra, kwa pamoja tukiwa tunalishuhudia. Basi tuendelee tu kuyaona haya makabidhiano yakiwa yanafanyika hapa. Nirudie kukwambia hiki ni kituo cha dua cha Baharul Maarifa ambapo sasa tunazidi kwenda mbele kwa idhini ya Allah Subhana wa Ta'ala.
Hapa ni hati mbili ya jina langu mimi mwenyewe Sinbad Yusuf Buda, na nyingine ni ya mtoto wa mdogo wangu anaitwa Remti Hussein Omar. Sasa hizi tumetoa sisi wakfu kwa ajili ya Allah kutuondoshea sisi matatizo yetu tuliokuwa nayo, na malipo ni kwa Mwenyezi Mungu. Tujenge msikiti, tujenge na maendeleo mengine ya watoto yatima, madrasa, ili wenzetu nao wafaidike na hii dini. Na sisi tupate vile vile malipo kwa Mwenyezi Mungu. Na kama tuna matatizo Mwenyezi Mungu atupushie maradhi yetu tuliokuwa nayo. Kama huyu ndugu yangu atoa yeye kwa ajili ya nia ya vile vile kwa sadaka yake kwa ajili ya matatizo yake. Na Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Na mimi nilikuwa India niko naumwa. Sasa baada ya kupata kuumwa kule nikatia nia hapo hapo na nikampigia simu yule jirani yangu yule Mwindi Nur Mohamed. Nikamweleza kama mimi bwana na nia kufanya hichi swala. Akaniambia basi inshallah ukija wewe fanya haraka usichelewe. Ndio nikaja hapa mimi tatizo taratibu zile tukawa tunaendelea mpaka tukampata Sheikh Alfani akatoa maelekezo kuja kukuoneni nyinyi. Na wafikiri hili jambo langu mimi nimekabidhi hizo hati tulifanyie wepesi na Mwenyezi Mungu afanyie wepesi kubadilisha hii matumizi kupeleka matumizi mengine ya ibada. Nafikiri langu mimi ni hilo tu.
Labda shekhe, mpaka umeamua kutoa hati, kipi kimekupa msukumo mkubwa?
Msukumo mkubwa ni kutegemea malipo kwa Mwenyezi Mungu kwanza. Na Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi matatizo yangu nilikuwa na mimi na huyu nani shemeji yangu. Maana naye matatizo paralyze. Sasa ametoa hii nia ya kumpelekea Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo alikuwa nayo.
Na hii nia ambayo wewe ulikuwa nayo kipindi uko India kule kimatibabu, ukiwa tayari ushapona ama bado?
Niko bado naumwa. Niko kwenye vipimo na mke wangu alikuwa kwenye vipimo, lakini kaonekana kuna tatizo kwa mke wangu. Lakini mimi nikatoa kwa nia ya mimi na mke wangu pamoja.
Mtazamaji wa Baharul Maarifa, kama mfuatiliaji mzuri sana vipindi Kadhaa vilivyopita nyuma tuliwahi kurusha klipu moja ikimhusisha Sheikh Yusuf Diwani akiwa ndani ya msikiti akizungumza namna ya thawabu zile ambazo wanakuwa wanazipata. Huyu mzee alikuwa ni mgonjwa, lakini akatia nia yake kwamba pindi tu Mwenyezi Mungu akimjalia basi atafanya hili. Sheikh Yusuf Diwani alishawahi kuzungumza siku moja, mgonjwa wa kansa ambaye ilishindikana kabisa kwamba yeye ni wakufa pengine wiki ijayo ama wiki mbili zijazo, aliomba ruhusa hospitali aende akamalizie madeni yake kwanza, na mara tu alipomaliza ile madeni, wakati anarudi alikutana na maskini wakiwa wanakula nyama wanatafuta vitu ambavyo vimetupwa ili waweze kufanya. Nadhani Sheikh Yusuf tuko pamoja. Hebu malizia hapa baada ya kuweka oda ya nyama.
Baada ya kuwakuta pale yatima wanahangaika sana, yule bwana alichukua fursa ya kuwasaidia wale yatima na kuwanunulia chochote katika sala la nyama lile, akawa amewawekea bili kwa takriban kwa muda wa mwaka mzima. Lakini yule bwana aliporejea hospitalini, basi hali yake ilikwenda ina recover siku baada ya siku mpaka madaktari wakashangaa. Lakini mmoja katika watu akawaambia, huyu bila shaka wewe utakuwa umetumia dawa. Akasema hapana, bali ni watu nilikutana nao wana haja, basi nikawasaidia, basi huenda labda hiyo ndio ikawa dawa yangu katika hali za namna hiyo. Basi akaitwa mmoja katika Waislamu, akaja pale akatoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad aliposema, dau mardakum bisadaqa, kwa maana yatibieni maradhi yenu kwa kuyatolea sadaka. Kumbe sadaka inaponya maradhi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiukweli yule bwana alipona, na mimi namshukuru mzee wangu kwa hiki alichokifanya. Naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atamjaalia makubwa sana sana sana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu iwe sababu ya kumpia afya njema yeye pamoja na mama yetu na ndugu zetu wote kwa ujumla, na hata ndugu yetu ambaye yupo nje, yupo Uingereza, Allah amfanyie wepesi, hizi iwe ni sababu ya wao kupona na kunusuriwa na mambo mengi kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah.
Unadhani tukio la shekhe wakati uko hospitali na kuamua pindi tu Mwenyezi Mungu akimpa uzima afanye kitu fulani kama hiki ambacho leo mna hati mikononi, imekuwa ni jibu la ile hadithi ambayo tulizungumzia?
Sahihi kabisa, hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na nadhani pia mzee wetu ni katika watu ambao bila shaka wana maarifa mazuri, kwa sababu ukiona mtu anafikia wakati anasema nataka nitoe sadaka yangu hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitoe ardhi ambayo siku zote inazidi kupanda thamani, lakini yeye kasema nataka niitoe hii kwa ajili ya matumizi ya mambo ambayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu, ikiwemo yatima, wawe na fursa pale, msikiti uwepo pale, na chuo kitachofundisha ilmu ya dini kiwepo pale. Ili ni katika jambo moja adhimu sana, ni jambo kubwa mno.
Hospitali ni eneo lenye mitihani sana.
Sahihi.
Unadhani yeye wakati anaumwa, kwa nini hakufikiria kuuza ili apate zile hela kwa ajili ya matibabu? Alimuomba Mwenyezi Mungu nipone, lakini nikipona mimi hii ardhi nitaenda kuifanya hivi.
Hakika kabisa, mimi nasema hii ni ilham. Ilham Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampi kila mtu. Yani anachagua Mwenyezi Mungu katika waja wake ni yupi ampe ilhamu hiyo. Hebu tazama Sheikh wangu mzee wetu huyu, yeye ametafakari akaona hapana, naumwa ndio, na maradhi, lakini nina wajibu wa kutasadaki kipande cha ardhi ambayo mimi naimiliki ili pakatumike kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu. Yani hili ni ilham kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na naamini kwa hili tukio Mwenyezi Mungu hatamwacha mzee wetu, bali atampa nguvu, atamaid, atampa nguvu sana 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 yeye pamoja na mama yetu na ndugu yetu katika ardhi ya Uingereza. Bila shaka naamini kheri iko mbele yetu biidhnillahi alkarim.
Tutaonyesha watazamaji wetu eneo lenyewe, lakini kama Baharul Maarifa, hatua ya kwanza kabisa ambayo mtaanza nayo labda ni nini, mtazamaji aweze kuufahamu?
Sisi tunakusudia pale katika kiwanja chetu hiki tutajenga roshen tatu kwa awali, ambayo itakuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kutakuwa na msikiti chini, lakini kadhalika kutakuwa na sehemu maalum kwa ajili ya watoto yatima, na kutakuwa na chuo maalum kwa ajili ya kufundisha maarifatul fizia al-Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran, ikiwemo ilmu ya sheria ya dini, ikiwemo kadhalika tarikh, historia ya Uislamu na mengine mengi sana ambayo yatakwenda kusomeshwa pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo bila shaka naamini pia hata mtazamaji naye anayefuatilia klipu yetu hii atapoyaona haya lazima atahamasika, ikiwa mzee wetu naye alikuwa mgonjwa na yupo India kaweka nia hii.
Naamini yupo mwingine atasema basi kama yeye kafanya hivi, basi na sisi tuna wajibu wa pale mahala kuona jengo linainuka haraka.
Mimi nitaanza na simenti, nitaanza na nondo.
Naam, sahihi kabisa. Na naamini kabisa wapo watu ambao watasema tunaanza haraka sana ili mradi hii kheri na sisi tuanze kuivuna kwa haraka sana biidhnillah.
Sasa basi tupate kauli yako, nini ambacho unakizungumza?
Mimi kwanza nipeleke shukrani kwa Allah. Najua Allah katika moja ya mambo tunasema ni musabibul asbab. Yaani Mungu anasababisha sababu. Na kuna dua moja inasema Allahumma ya sababa kula sabab, ya sababa kula dhi sabab, ya musabibal asbab min ghairi sabab, sabib lana sababa ma la nastati'u lahu talaba. Naona hii dua ni Mungu anaombwa, na tunasema Mwenyezi Mungu, wewe ndiye ambaye unayesababisha sababu, na wewe ndiye sababu ya kila chenye sababu. Tusababishie sisi sababu ambayo sisi hatuwezi kuipata hiyo sababu. Leo unaona kupitia sababu hii ya ardhi hii, mzee wetu naamini kwa uwezo wake Allah, haya yatapatikana kutokana na yakini aliyokuwa nayo baba yetu, kwamba amekuwa na yakini ya kwamba hichi ninakifanya liwajihillah, kwa ajili ya Allah. Wako watu wanatoa ardhi, wanatoa vitu kwa malengo mengine yasiyokuwa Mwenyezi Mungu, lakini ukifanya kwa ajili ya Allah, Mungu nampata pale katika kufanya jambo lako lile ambalo wewe ulikusudia. Bila shaka tena uje uone tumekuwa tunapishana sana na mzee wetu, tunapishana sana. Jamani, lini tunakutana, tunapanga tukutane hivi, tunapishana, mara sisi tupo, yeye hayupo, muda mrefu sana, lakini nia yake iko pale pale. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, hichi kitu kifanyike kwa haraka, ifike sehemu jambo hili katika yeye.
Yeye
Ndio.
Mara nyingi, muda mwingi sisi tuko busy na majukumu, unajua kazi zetu zilivyo. Anakuwa anatusisitiza, jamani, vipi, tafadhalini, tafadhalini tuwahi hili jambo, dhamira na nia zetu ziende sambamba na makusudio tuliyokusudia, mpaka inafika wakati Mwenyezi Mungu leo anawafikisha hili jambo. Kwa hivyo ni jambo jema la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pili kumshukuru yeye na familia, mama yetu na familia nzima, ndugu yetu ambaye yuko Uingereza, lakini pia na familia nzima kwa ujumla. Hichi kitu kinaweza kuwa ni sehemu ya athari kwa familia yake, kwa sababu vile baba utavyokuwa na watoto ndivyo wanavyokuwa. Kama baba umeweza kuona mtoto ameangalia baba katoa hichi kwa ajili ya Allah, hiko siku naye mtoto huko mbele katika maisha, Mungu amempa maisha mazuri, atakuwa anamiliki vitu vyake. Iko siku anaweza akakumbuka tukio hili, baba aliwahi kutoaga sehemu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na mimi nikifanya hivi kwa ajili ya Allah na kwa ajili. Kwa hiyo mtoto naye anaweza akafanya kwa sababu ya kukopi tukio ambalo baba alilifanya, mzee alilifanya wakati yeye anashuhudia. Kwa hiyo pia haya yana athari katika kizazi chetu, hata familia tu katika maisha, sadaka hizi. Ukiwa mzazi unapenda siku ya Ijumaa mtoto chukua hii shilingi 200 nenda toe, ile inamwathiri yule mtoto, anaishi akiamini kumbe kutoa ya mkono wake unakuwa anajua kumbe kutoa ni jambo muhimu sana. Unamwathiri mtoto, anakwenda hivyo anakwenda hivyo mpaka baadaye anakuwa ni mja wa kheri, anatoa. Au wengine kila wiki anafanya dua, wengine kila mwezi. Hii ikidumu kwenye familia inaathiri ile familia kuona kwamba wakibanwa na shida, badala ya kuhangaika waende wapi, wanaamini ipo kimbio letu sisi lipo ni nini? Dua. Wanadumu na wao katika dua, kwa sababu mzee wetu tulikuwa tunamuona alikuwa anakimbia sana kwenye maombi ya dua. Kwa huku kwenye dua ndo salama, na wao familia inakwenda hivyo. Kwa watoto tunaweza tukawaambukiza kitu kizuri kama hichi ambacho kinafanyika hapa. Mwenyezi Mungu bila shaka ataweza kufanya wepesi.
Nadhani labda Sheikh Sabas tungefanya dua ya pamoja, mzee, familia yake na hata hao ambao wako nje ya Tanzania walosaidia ama walowezesha kulifanya hili, kama vile ambavyo tunasema kuli shay'in sababi. Basi vyema tufanye dua, hata kama tutaanza sura kidogo, alafu dua ya pamoja itakuwa vizuri zaidi.
Kwamba tunaisoma hapa, tunakuomba iwe ni sababu ya kuwafanyia kila ambacho wanachokitamani familia hii. Kama kuna uzito kwenye kila sehemu yao, shughuli zao, kazi zao, iwe ni biashara, iwe ni shughuli zao, kama wanadai madeni, ya Rabbi, kupitia hii dua jalia, weka sababu ya yule anayedaiwa, kama hana ndio sababu ya kutokulipa, basi mpe apate ili aweze kuwalipa familia hii kwa uwezo wako, na kama anacho lakini tu ameghafilika na kulipa, Allah amjalie, mpe msukumo alipe. Ya Rabbi, tunakuomba iwe ni sababu ya familia hii kuinusuru na majanga, hasadi, fitina, nuksi, mikosi, mabalaa, maradhi yawe mbali kabisa na familia hii. Kheri iwe karibu na wao, Shari iwe mbali na wao. Kila ajaye kwa shari, Mungu unaijua ya kisiri, ivunje dhamira yake isipate kutimia katika familia hii. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma rabbana wafiqna fima nahnu fi. Allahumma wafiqna fima nahnu fi. Allahumma yassir wa la tu'sir alaina. Ya farij alhammi wa ya kashif alghammi. Ij'al kulla asir alaina yusra. Ya man yara wa la yura ilahu. Ya man yasma'u du'a wa yujib. Ya man ajaba Nuha hina nada. Walaqad nadana Nuhu fala ni'mal mujibun. Ya man rada Yusufa ila abihi. Ya man rada Musa ila ummihi. Ya man kashaf an Ayyubi balwahu. Akshif anna albalwa. Akshif anna alhasada. Akshif anna السحر. Akshif anna النقصا. Akshif anna البلوى. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir lana dhunuba allati tahtiku al-isama. Allahumma ighfir lana dhunuba allati tunzilu niqama. Allahumma ighfir lana dhunuba allati tunzilu al-bala. Allahumma ighfir lana dhunuba allati tusabbibu al-marda. Allahumma ighfir lana dhunuba allati tahbisu ad-du'a. Allahumma ighfir lana dhunuba allati taqta'u ar-raja. Allahumma ighfir lana dhunuba allati tughayyiru ni'ma. Innaka ala kulli shay'in qadir. Birahmatika ya aziz ya ghaffar wa ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, nikiwakilisha Baharul Maarifa, tukiwa hapa Msasani nje kidogo ya jiji hili la Dar es Salaam, pembezoni kabisa mwa bahari ya Hindi, tukishuhudia makabidhiano haya ya hati ambazo zimetolewa kama wakfu kwa ajili ya ardhi ambayo itaendelezwa kituo cha watoto yatima, lakini pia patakuwa na msikiti ndani yake, patakuwa na madarasa kwa ajili ya kupata elimu ya dini, kwa sababu ni vyema ukianza kuwajenga kwanza watu wa kuingia msikitini kuliko kujenga msikitini bila kuwajenga watu wa kuingia msikitini. Kwa hiyo hatua za awali zitaanzwa pale kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, msikiti, lakini pia kituo cha kulelea watoto yatima kitafanyikia pale. Tukiwa tumeweza kushuhudia hapa familia hii kidhati kabisa moyo ukiwa wao wameamua kujitolea. Nikushukuru kuweza kuungana nasi kwa kipindi kifupi tu hiki cha makabidhiano ya hati hapa Msasani. Mimi ni Sheikh Mungia, Masjid Mtoro. Ahsantum wabillahi tawfik. Habari za wakati huu mtazamaji wa Masjid Mtoro, ni kukaribishe tena katika mwendelezo wa jambo ambalo umeanza kuliona muda mchache uliopita. Hiki ndio kiwanja ambacho taasisi ya Baharul Maarifa wakiwa wamekabidhiwa rasmi ukubwa wa viwanja viwili. Tuko hapa Kibaha, pembeni kidogo wa hospitali ya Tumbi, ambapo mara tu baada ya makabidhiano na tumelazimika kufika hapa ili kuliona eneo lenyewe. Hili ni eneo ambalo limetolewa wakfu, na eneo hili kutakuwepo hapa na msikiti, kutakuwa kuna chuo, lakini pia kutakuwa kuna mabweni ama niseme hosteli kwa ajili ya matunzo ya watoto yatima ambao watalelewa hapa na kituo cha Baharul Maarifa. Na tumelazimika kufika hapa ili kukuonyesha uhalisia wa tukio lenyewe. Tumeanza kukuonyesha picha hizi za mapema, lakini nadhani mara tu baada ya kiwanja hivi ama viwanja hivi kufanyia usafi, tutakuja tena kwa mara nyingine kukuonyesha hatua kadhaa zilizofikiwa. Ni kiwanja ambacho nimejaribu kuongea tuna na uongozi wa Baharul Maarifa, takriban viwanja viwili vikiwa viko pamoja kama hivi ambavyo unaona hapa, lakini pia upande wa pili kikiwa ni kiwanja kingine. Ni mwendelezo wa yale mema ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuwafanyia hawa viongozi wa Baharul Maarifa. Hatua kwa hatua tunaendelea kukujuza, na pembeni pia tutakuonyesha ama nyumba za majirani ambazo tumewakuta hapa, wametupokelea vyema na mambo yanakwenda bulbul. Na hapa sasa nikiwa na mashekhe hawa, Sheikh Yusuf Ibn Diwani, Sheikh Sabasi, tumeshaonyeshwa eneo hili na hizi nyumba ambazo naziona za pembeni ni nyumba za majirani zetu ambao tutakuwa nao mara tu baada ya kituo hiki kusimikwa rasmi. Mimi ni Sheikh Mungia, Masjid Mtoro. Ahsantum wabillahi tawfik.